Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali ili niweze kuchangia na wewe mtoto wa Mungu ujumbe wa leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuwa hivi tulivyo. Inawezekana kwako ni usiku wa manane, wengine inawezekana ni mchana, wengine inawezekana kama huko Australia ni jioni, lakini kulingana mahali popote ulipo, basi hivyo ulivyo, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tuende tumwambie Mungu asante, na hasa kipindi hiki tunapenda kumngojea Roho Mtakatifu ili aweze kuleta mabadiliko, ili aweze kuinua imani yetu, ili aweze kututia nguvu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Maana yake, kwa sababu tunaelewa mahali tulipo sisi ni wasafiri hapa, hatuna makao ya kudumu, lakini ulalia wa ukweli wetu ni mbinguni alipokaa Bwana wetu Yesu Kristo katika mkono wa kuume wa Baba yake. Basi mtoto wa Mungu, kama unaelewa hilo, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu bila kuangalia cheo uko nacho, tuungane tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante.
Nakutaka kwangu, nakuhitaji, yeah. Itawale huduma yangu, uipake sauti yako Bwana. Nakutaka kwangu, nakuhitaji, yeah. Itawale huduma yangu Baba.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kulitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka. Tunasema asante tena kwa kuona pambazuko za leo, maana kulala kuamka ni kwa neema na fadhili zako na rehema zako zinazodumu. Ni heri uongezeke nasi tupungue. Tukubalie basi muda na saa hii Bwana Mwenyezi Mungu, tuanguke kifudifudi chini ya mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukiomba peleleza mioyo yetu, angalia kama tunastahili kusimama mbele zako, angalia kama tumeajibika kama ungetaka tuwajibike. Angalia mawazo yetu, fikiria zetu, peleleza mmoja baada ya mwingine. Na inasema niangalie, weze kunifinyanga na kunikanyanga. Basi angalia kama ninastahili mbele zako, angalia msikilizaji wangu kama anastahili mbele zako. Ukiona upungufu wowote Bwana Yesu, mioyo yetu iko mbele zako, tunasema tufanye utakavyo, tuoshe, tutakase. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani ambayo inatiririka masaa 24 kwa 24. Ni damu yako Bwana Yesu. Tunakuja chini la bomba lako, maana chini la damu yako uweze utufanya utakavyo. Tufinyange, tuoshe, tutakase, tusafishe, tuweze kustahili mbele zako Mfalme mwema. Asante Bwana Yesu, maana unaoweka huru anakuwa huru, nasi unapotuweka huru tunakuwa huru sawa sawa kabisa. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Na tunaenda kumngojea Roho Mtakatifu. Basi tunahitaji ushushe Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, karatibu sala zetu za leo, Karibu Roho Mtakatifu, ongoza huduma yetu. Karibu Roho Mtakatifu, ukatuletee furaha. Karibu mwalimu wa ukweli, utufundishe na ukatuelekeze. Karibu Roho Mtakatifu, ukatuonye kama umekusudia kutuonya. Karibu Roho Mtakatifu, tuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu, uwe faraja kwetu. Karibu mwangaza, karibu nuru, karibu na karama na vipaji. Karibu amushe karama zilizolala. Karibu Roho Mtakatifu, utuwezeshe ufanye kila kitu upya, maana wewe ndio tegemeo letu, maana wewe ndio nuru, maana wewe ndio kila kitu, na tunakungojea Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako mimi, sio kwa ajili ya mazoea wala sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, na unitumie kama umekusudia kunitumia siku ya leo. Nikuwe chombo tu, ila wewe uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike. Basi wakuko mahali hapa, nami ninanyamazisha ibilisi muda na saa hii. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, maana kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana kila mbinu ambayo ange ujanja wote ibilisi angeweza kutumia kuweza kuizuru au kuizuru ibada hii ya maombi, muda na saa hii tayari amenyang'anywa. Posika tabasaka, posika tabasaka, umenyang'anywa, umepondwa, umefukuzwa upitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti anaoishi na kutawala daima na milele. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama nilivyosema juzi na kusema nilivyosema wiki iliyopita kwamba tunaendelea na maandalizi ya Pentekote, maana ujio wa Roho Mtakatifu ambao Roho wa Bwana anamwaga karama na vipaji kwa wale waliofanya maandalizi. Nikasema kwamba nikilalika kila mmoja, ni wakati wa kuendelea kuomba Mungu aweze kumtuma yu Roho wake aweze kuamsha, amshe imani ya Wakristo, amshe maana ulimwengu ambao umekuwa Sodoma na Gomora, ulimwengu wa giza, ili Mungu angazie kwa njia ya Roho Mtakatifu, nuru iangazie katika giza, kwa sababu nuru ilishinda giza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tunaendelea tena juu ya huyu Roho Mtakatifu. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Warumi au Waroma sura ya 8. Napenda nisome mstari wa 9 hadi wa 11, ila nitaenda kusoma na mstari mingine baadaye. Karibuni katika neno hili mtoto wa Mungu, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu inasema, lakini nyinyi hamuishi kufuatana na matakwa ya mwili, bali kufuatana na matakwa ya Roho, ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yenu. Yeyote asiye na Roho wa Kristo, huyo sio wake, huo sio wake Kristo. Lakini kama Kristo yumo ndani yenu, ingawa miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, kwenu Roho ndiye uhai, kwa sababu mumefanywa kuwa waadilifu. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka wafu anaishi ndani yenu, basi huyo aliyemfufua Kristo kutoka wafu ataipa uhai miili yenu yenye hali ya kufa. Atafanya Hivyo kwa njia ya Roho wake akaye ndani yenu. Hilo ndio neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana ambapo tunaitiwa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana tuikubali huyu Roho Mtakatifu ambaye amemfufua Kristo, naye ataweza kuipa na sisi miili yetu ya kufa ya kuharibika, ataweza kuipa uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu inasema kwamba lakini nyinyi hamuishi kufuatana na matakwa ya mwili, bali kufuatanwa na matakwa ya Roho. Ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yenu, Roho wa Bwana ambaye aliyoweza kumfufua Kristo, ikiwa anaishi ndani yangu, ndani ya wewe, maana hatuishi kufuatana na mwili, maana yake hatuongozwi na mwili, tunaongozwa na huyo Roho, Roho Mtakatifu. Na ndio maana nilisema wiki iliyopita tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutuongoza wakati tungali katika hapa duniani, hapa safarini. Maana yake tukisoma hata katika kitabu cha Wagalatia sura ile sura ya 5, ukisoma mstari wa 7, tunaona kama roho inapingana na mwili. Tunaishi katika dunia hii, tungali katika dunia, tunahitaji Roho Mtakatifu atuwezeshe kushinda matakwa ya mwili, matakwa ya dunia. Neno la Mungu linasema huo mstari wa 17 wa Galatia sura ya 5 inasema mstari wa 17, maana tamaa za kidunia kupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho kupingana na matakwa ya kidunia. Mambo hayo mawili hayafikiriane. Kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayoyataka nyinyi wenyewe. Na ndio maana tukiongozwa na Roho Mtakatifu, mstari wa 18 unasema kama mkiongozwa na Roho basi hamuko tena chini ya sheria. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye anatuangazia. Warumi 8:26, Roho wa Mungu ambaye anatuombea. Kumbuka nilikuwa nazungumza wiki iliyopita katika Injili ya Yohani ile sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15, ambapo Yesu alikuwa anawaambia wafuasi wake anayo mengi ya kuweza kuelezea au kuambia, lakini hawaweza kuyastahimili, maana hawaweza kuyapokea au kuelewa. Lakini atakapokuja Roho Mtakatifu, atakapomtuma Roho ataweza kuongoza katika ukweli. Nikasoma mstari wa juu, maana katika mstari wa 7 Yesu akanawaambia kwamba afadhali niondoke mpate Roho Mtakatifu, kwa sababu alijua Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwao. Nasi tunaelewa kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwetu. Roho wa Bwana akituongoza ndipo tutaweza, hatutaongozwa na tamaa za ulimwenguni. Lakini tusipomsikiliza Roho wa Mungu nyakati hizi tutaangamia, tutamsahau Mwenyezi Mungu, tutakumbwa na dunia, tutategemea, tutapererushwa, tutaenda pale na pale, hatutakuwa na msimamo. Na ndio maana leo tukubali huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu aliyokufa na kufufuka, ambaye alimtuma ili kuweza kuendelesha kazi yake ya kuitangaza habari njema, ya kutenda mema. Tukubali Roho Mtakatifu, maana Yesu alisema nikienda kwa Baba nitamtuma, nitawapa msaidizi mwingine atakayekaa pamoja nanyi milele, ni Roho wa ukweli. Maana atasema atokaye kwake, lakini atasema ambaye anayopokea kwangu. Alikuwa anasema atakapoyasema Roho wa Bwana atatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, kaka na dada, tumesikia neno la Mungu naweke wazi kwamba Asiyekuwa na Roho wa Mungu ambaye imemfufua Kristo, huyo sio wake wa Kristo. Tuna kiu, maana tuna kiu cha kumpokea Roho Mtakatifu. Na kuomba tafadhali, ni wakati usinyamanze kimya. Wengi wanaendelea kuogopa, wengine wanamwogopa, lakini ukubali wakati unakuja utakapoweza ukubali kujazwa na huyo Roho Mtakatifu, maana huyo ni Roho wa Mungu anaotuongoza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ni Roho wa ukweli ambaye anatushindia. Maana Paulo akikuwa anasema hamjapata roho ambaye anawafanya kuwa tena wenye hofu, wenye woga, lakini ni Roho wa Mungu anayotutia kuwa wajasiri, kuendelea katika safari yetu ya imani, kuwa na msimamo bila kupererushwa, bila kutegemea mabwana mawili. Ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana leo ninasema kubali Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yako. Mupe nafasi, mwite. Wengi wanaogopa kumwita. Ita Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu nasema kati ya Injili takatifu ya Yohani tena ile sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 39. Ilikuwa siku maalum Yesu alisimama akasema kwa sauti, aliye na kiu aje anywe. Akasema, nawaambieni anaoniamini, maana mito ya maji ya uhai itatiririka mioyoni mwao, itatiririka moyoni mwake. Leo kaka na dada, tafakari, tuna kiu cha kuweza kuonja utamu huo, mitiririko ya maji ya uhai, mitiririko. Kuna ambao wanaonja mitiririko ya maji ya uhai ndani ya mioyo yao. Kaka na dada, Roho Mtakatifu ndio ushindi wetu. Roho Mtakatifu ndio mwombezi wetu. Tukubali atujalie karama, tuweze kusaidiana, tuweze kujenga kanisa, tuweze kurudisha walioanguka. Kanisa ya Mungu ulimwenguni. Tunasikia mambo mengi ano, dunia inaendelea kuwa na changamoto nyingi. Ni nani atakapoweza kutusaidia asipokuwa Roho Mtakatifu? Roho wa Bwana ndio ataweza kuongoza kanisa. Roho Mtakatifu ndiye ataweza kuangazia ulimwenguni, ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni tukubali Roho Mtakatifu. Maana Warumi tena sura ya 8 mstari wa 14 unasema asipokuwa walio wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Lakini Injili ya Yohani sura ya 3 ukisoma yule mstari wa 20, sura ya 3 ukisoma mstari wa 23 hadi 24 unasema hivi. Sura ya 4 ukisoma mstari wa 23 hadi wa 24 unasema hivi. 23 nasema hivi: lakini wakati waja tena umekwisha wasiri, ambapo wenye kuabudu wa ukweli watamwabudu Baba katika roho na ukweli, maana Baba anawataka watu wanaomwabudu namna hiyo. Mstari wa 24, Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na ukweli. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na ukweli. Tukubali Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu, aongoze akili zetu. Tukubali Roho Mtakatifu akuwe nafasi ndani ya mioyo yetu, akuwe nafasi ndani ya mioyo yetu. Unakubali kaka na dada, unakubali kaka na dada, Roho Mtakatifu awe kiongozi. Siku ya Pentekote Mungu anamwaga Roho Mtakatifu, anagawa karama na vipaji. Uko tayari kupokea au unakimbia? Unamwogopa Roho Mtakatifu? Hatuwezi kusema tunamkubali Kristo na hatukubali Roho wa Bwana. Haitawezekana. Maana ikiwa Kristo amesema afadhali niondoke ili ni mfariji Maana msaidizi aje kwenu, maana atajiongoza mwenyewe, maana ataongozwa. Yesu alikuwa anasema ataongozwa na yeye, maana kila anachokisema nakipokea kwake. Tukubali huyu Roho Mtakatifu, maana anaokuja na ushuka, anaokuja. Yesu anapokwenda anamshusha Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana anakuja. Yesu anapanda, anapaa mbinguni na anamtuma Roho wa Bwana, anamtuma Roho Mtakatifu. Kubali leo, wewe ambaye umekubali Kristo, muombe akujalie huyo Roho, huyu Roho Mtakatifu ingie ndani yako, akuongoze, weze kujua kuelewa maandiko matakatifu, weze kuwa na hamu ya kusoma maandiko matakatifu, weze kuwa na hamu ya kuwa karibu na Kristo, weze kuonja mito ya maji itapotiririka ndani ya moyo wako, unatamani kuonja. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, hatujafika, tunakaza mwendo, lakini nashukuru kwamba tunasikia kwamba neno inaenda kusema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka wafu anaishi ndani yenu, basi huyo aliyemfufua Kristo kutoka wafu ataipa uhai, haleluya, ataipa uhai miili yenu yenye hali ya kufa. Atafanya hivyo kwa njia ya Roho wake akae ndani yenu. Sasa tafanyaje kama hakuna Roho ambaye anakaa ndani yetu? Ndugu zangu, Roho ndiye aletaye uhai, Roho ndiye aletaye uzima, Roho ndiye anayehusika na uponyaji, Roho ndiye anayehusika na ufunguliaji. Kuna ambao wamefungwa, walo katika vifungo, wamekumbwa na lahana za kila aina. Kubali Roho Mtakatifu ingie ndani yako, maana unaomwamini Yesu. Nakumbuka Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ukisoma ukianzia ile 34 ukiendelesha, maana anavyokuwa hapa Paulo aliendelea Petro akiwaambia kwamba wakubali kutubu ili waweze kumpokea huyo Roho Mtakatifu, maana alikuwa amewekewa kwa ajili yao na kwa ajili ya wajukuu wao, maana watoto wao, maana kwa ajili ya wewe kaka na dada, na kwa ajili ya watoto wako, na kwa ajili ya wajukuu wako. Kwa nini tusikubali Roho Mtakatifu aje kutuongoza? Roho wa Bwana akae mahali ambapo kuna takataka, maana ni Roho Mtakatifu. Tukubali kumfungulia mlango, ila kikiwa ndani yetu atatuongoza na atatuombea, atatusaidia. Tumesikia maana matako ya mwili na matako ya roho havielewane, vinaendelea kugombana. Nasi tupo katika ulimwengu huu. Tuikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tuko chini ya sheria. Roho wa Bwana atatupigania usiku na mchana, maana Ibilisi hataki tuweze kufaulu, hataki tuweze kupata na wakati wa kuomba, hawezi kufurahi kama tunaendelea kusonga mbele. Lakini atukuzwe Mungu anayetupa Roho wake ila tuwezeshe na kutupigania. Ndugu zangu, ninawaomba, ninawasihi, endelea kuombea kanisa, endelea kuombea ulimwenguni, endelea kuita Roho Mtakatifu angazie ulimwenguni, angazie viongozi, angazie mataifa, angazie Wakristo wote ambao wamemwamini, ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni na tumwamini Yesu ambaye ametoka damu na maji, kwa njia ya Roho Mtakatifu atatufikisha salama. Haya machache akae ndani ya mioyo yetu. Ikiwa kwa ubinafsi una swali juu ya huyu Roho Mtakatifu, basi unaweza kutuma meseji, unaweza kunitumia meseji, naweza kukujibu, waweza kuangalia na wakati, naweza kuongea na wewe. Ubarikiwe sana kaka na dada, lakini ninatumaini kwamba munaendelea kuomba na kumngojea huyu Roho Mtakatifu hadi siku ya Pentekote ambaye tutajaliwa karama mpya, tutaweza karama zilizozama. Nimewambia omba zifufuke, zifanye kazi, maana zilete matunda. Haya machache basi akaenda na mioyo yetu. Amina. Ikiwa wewe umeguswa na unahitaji kuanza upya, unahitaji kubadilika, maana umesikia kwamba Roho wa Bwana akiwa ndani yetu, aliyemfufua huyo ambaye amemfufua Kristo, na sisi atatupa uhai ambaye tulio na miili ya kufa, lakini tunapata uhai kwa njia ya huyo Roho Mtakatifu. Basi wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru kuanza upya kabisa, rudia maneno haya ambayo naenda kusema. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Sema jina lako. Mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa duniani, ninaukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali, umeamuru kuanza upya. Basi ubarikiwe sana. Na muda na saa hii tunaenda kuomba. Maandiko nasema tuombeaniane. Basi tunaenda kuombea wale walio wagonjwa, walio katika hali ngumu, walio na shida, matatizo, walio wajazito, na tunaenda kuomba Mungu ashushe Roho Mtakatifu ambaye ulimwenguni una kiu sana, Roho wa Bwana ambaye anaweza kuangazia ulimwenguni na kuweza kutuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Ikiwa ni mgonjwa, basi utainua mkono wako mahali wa kuume, mahali ambapo unaumia, au inua juu ya yule ambaye unaweza kumuunguza hospitalini au nyumbani, au omba kwa ajili ya yule mwingine ambaye unajua ni mgonjwa, ametoa mahitaji, au unamfahamu kama ni mgonjwa, muombee. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninao sababu ya kusema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu kwa ajili ya neno lako na ujumbe wa leo unaotukuletea kiu cha kuendelea kumwita Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na kuona kwamba kama neno lake nasema, yoyote asiyokuwa na Roho wako maana sio wa kwako. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji ende kuwa ndani yetu na kutuongoza na kutuwezesha. Asante Bwana Yesu. Na muda na saa hii ambayo tunaikaribia Pentekote, maana tunaendelea kuhitaji kuita huyo Roho Mtakatifu. Karibu e Roho Mtakatifu, angazia ulimwenguni. Karibuni ende kuangazia kanisa. Karibu na karama na vipaji mbalimbali kwa ajili ya uamusho wa watoto wako, uamusho wa kanisa, uamusho wa Kristo. Amusha karama ambazo zimezama, ambazo wamepokea wakati wa kupokea masakramento, sakramento ya kiparamara au ya ubatizo. Angalia Bwana Yesu, uende kuamsha karama walizopokea, amsha vipaji walivyopokea katika kipindi hicho, maana duniani imekuwa Sodoma na Gomora, inahitaji mwangaza. Angazia watoto wako, tunahitaji tuongoze na utuwezeshe. Karibu Roho Mtakatifu, tunakungojea. Karibu na uwezo na nguvu na mamlaka. Karabasaka roboshikurobosaka turobobokondorobo bokondorobosaka tarabarikandorobosaka. Tunahitaji moto mpya, tunahitaji nguvu mpya, kama siku ya Pentekote, kama siku ya Pentekote ambao uliwamwagia karama na vipaji vya mitume. Mwagia tena watumishi wa Mungu, Wape nguvu mpya, wape mamlaka mapya, wape uwezo mpya kwa ajili ya kuitunza kanisa. Enda kuwajalia hekima, enda kuwajalia maarifa, enda kuwajalia maono, enda kuwajalia ndoto, enda kuwakabisa karama ya upambanuzi ya kutambua yaliyo mema na yaliyo mabaya. Roho Mtakatifu, hiyo ni kazi yako na unaweza. Achilia, achilia Roho wako ashue kama mvua, achilia mito ya maji katiririke ndani ya walio wako. Sante Roho Mtakatifu. Basi na muda sasa tunaenda kuombea walio wagonjwa. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu, tunajua ulipopita uliponya magonjwa ya kila aina, na muda na saa inasema haiwezi kupita mali watoto wako wanaoteswa na magonjwa mbalimbali. Kuna ambao wameweka mikono, wamewekea wengine. Nina imani Yesu, ulipokuwa unaponya na leo unaponya magonjwa sugu, vivimbe tumboni, magonjwa ya kasa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya mapepo ambayo yamewatesa watoto wako. Nyosha mkono wako juu ya watoto wako Bwana. Angalia baba yo, mama yo, kijana yo, mtoto anaenda kutoa machozi. Maana wengi wamelala kadhalika, muda kadhalika hospitalini, wengine wamelala manyumbani, wengine machozi, vivimbe, wengine hawajui wafanye namna gani. Wametumia kila aina ya madawa, lakini hakuna mabadiliko. Lakini Yesu, wewe ndio mfinyanzi, maana wewe ndio mfinyanzi. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, naomba katika siku ya leo uweze kutembea na mkono wako wenye nguvu, wende uguse mmoja baada ya mwingine. Tembea Bwana Yesu, maana ninakuita mfalme woboshika raba bokondo roboshika taraba bokondo roboshika taraba sakandrobo ribokondro roboshika raba sakatandrobo rika tata sikoto rikondrobo rikarabasika trobo bobobosika rishandrobosaka. Wewe ni mfinyanzi Bwana Yesu. Gusa mbavu za baba huyo, gusa tumbo yake, gusa tumbo ya mama huyo, vidonda vikauke, vidonda vikauke, maana walimwambia viweze kukauka kwa sababu ya magonjwa ya kisukari, lakini nakausha kwa damu ya Yesu, nakausha vidonda hivyo kwa damu ya Yesu. Yesu enda ugusa mtoto huyo, mtoto mchanga, mkubwa na mdogo, ambao ni wagonjwa muda mrefu. Endela Bwana Yesu kuwagusa. Endela Yesu kwa ajili ya uponyaji. Ponya, enda uponye Bwana Yesu. Gusa waliokumbwa na homa, ambao muda na sasa wanapumulia katika mipira, ambao muda na sasa wako katika koma, ambao muda na sasa hawajitikise. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Ninajua damu yake ina uzima, maana damu yake inanena boshikorobobobo sakataraba bosharabasika turoboshikandrobo rabasika taraba rikondroboshika rabasika taraba ribakandrabosaka totototo rikandroboshika taraba, katika jina lako Bwana Yesu. Magonjwa yanayohusika na ushirikina ninaponda kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka uzima unaopatikana katika jina la Yesu. Iwe nuru halipokuwa giza, natamka nuru. Sante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Naomba aguse na walio wajawazito, gusa viumbe vyao vilimo ndani, wawezeshe Bwana Yesu. Ende ugusa Jehova, rekebesha, rekebesha yaliyoharibika kwa jina lako lenye nguvu. Sante Bwana Yesu. Usiwasahau waliotasa, wanaoitwa tasa, maana matunda ya ndoa yanatoka kwako. Yesu, fungua tumbo za watasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unapowafungua wengine, usimsahau mama huyo ambaye amemaliza miaka 7 akiwa tasa, ambaye amemaliza miaka 10 akiwa tasa, ambaye amemaliza miaka 5 akiwa tasa, ambaye amemaliza miaka 3 akiwa tasa, ambaye alishakata tamaa kwamba hawezi kupata mtoto, maana impossible is possible for Jesus Christ. Nasimamia neno lako, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 27. Maana isipowezekana pia binadamu kwake inawezekana. Weze kurudisha amani, rudisha furaha katika ndoa hiyo. Sante Bwana Yesu. Naombea tena na wenye ndoa wote, maana nyumba ambazo wengi wako katika vurugu na kelele, rudisha amani na upendo katika familia. Rudisha amani, rudisha uelewano, rudisha upendo, vunja na ukateketeze hiyo roho ambayo imeingia kuharibu familia hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Yesu. Wape amani wanahitaji amani, wafariji wanahitaji ufarijika. Tunaomba kwa ajili ya viongozi wa mataifa, waweze kusimamia mataifa kwa hekima inayotoka kwako, kwa utii na uhofu, maana tuweze kuishi katika mataifa ya amani. Bariki watumishi wako, bariki wote wanaoiunga Injili, bariki wafadhili wanaofadhili watumishi wa Mungu wote, wajalie neema na wape maisha marefu, na wawezeshe siku moja kuweza kufurahia katika utukufu wako wa mbinguni. Sante Bwana Yesu. Basi tunajifunia kwa damu yako ya thamani, tunaweka maandalizi yote ya safari zetu kwa ajili ya kwenda kuitangaza Injili katika mikononi mwako. Tunafunga na kuteketeza kila milango na mipango yote ya mule mwovu shetani na uweze kuzuia kwenda kufanya huduma yako. Tunajifunia kwa damu yako, tunafunika ndugu na familia zetu na marafiki zetu na wafanyakazi wetu chini ya damu yako Bwana Yesu. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninakutakia kila heri. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Lakini kaka na dada, ninaenda kukumbusha, maana mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe, na tuende kusaidiana na kuombeana, twende kuonyanya, tuendelee, maana safari yetu hatujafika, lakini tunakaza mwendo na tumkubali Kristu atatufikisha salama. Hatujaleta kitu duniani na hatutapeleka kitu chochote. Na usidanganyike, tenda neema ungane na wakati, ungane nafasi. Basi tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Unapopokea ujumbe huu kabisa, wengine unaweza kuwasaidia ukakuta wanabadilisha maisha yao ya kuelekea mbinguni. Amina.